Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na sakata la Yanga kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Ibrahim Ajibu Migombe. Ifahamike Ibrahim Ajibu Migombe ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, lakini uhaba wa kutokucheza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi unamuondoa mchezaji huyu ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni. Ibrahim Ajibu Migomba basi ifahamike ni kijana mdogo tu kwa sababu alizaliwa Disemba 9, 1996. Kwa sasa ana umri wa miaka 24. Alishawahi kuitumikia timu ya soka ya Yanga mnamo tarehe 5 Julai 2017 akitokea Simba, na aliweza kwenda kujiunga na klabu hiyo na aliweza kutwaa vikombe vingi vya ligi kuu Tanzania bara. Na kwa upande mwingine mwaka huu aliweza kucheza sana Ibrahim Ajibu. Kwa upande mwingine aliweza kuitumikia klabu hiyo kwa muda wa miaka miwili, kisha 2019 Julai 3 aliweza kurejea Msimbazi, na baada ya kurudi Msimbazi maisha yakawa magumu kutokana na uhaba wa kukosa na namba, na sasa mkataba wake Ibrahim Ajibu unaelekea ukingoni, na Yanga wanamrudisha Ibrahim Ajibu Migombe kwa sababu wanaona ni kiungo ambaye anafanya vizuri na alifanya mambo makubwa sana akiwa na timu ya soka ya Yanga. Ni mchezaji ambaye akipata nafasi ya kucheza basi asipokufunga atatengeneza pasi za mabao. Kiukweli Ibrahim Ajibu anastahili pongezi nyingi kwa kiwango ambacho anakionyesha akiwa uwanjani. Ifahamike dili hili la Yanga kumsajili Ibrahim Ajibu linakuja sambamba na kiungo wao kuondoka anayefahamika kwa jina la huyu ni Carlinhos Carmo Fernandes, ambapo siku ya jana aliweza kutangaza kuondoka ndani ya klabu ya soka Yanga, na Yanga waliweza kuvunja naye mkataba kwa makubaliano ya pande mbili kwamba wote wameridhia kuachana. Kwa hiyo kutokana na mchezaji huyu kuondoka, basi inasemekana kwamba taarifa zinasema Yanga wamekamilisha usajili wa Ibrahim Ajibu ambaye anacheza namba 1 na CarlinhosKiungo, ambapo dili linakuja sambamba na Yanga kuwasajili wachezaji ambao watafanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na ukiangalia Yanga wanamsajili Ibrahim Ajibu kwa sababu ana uzoefu na klabu ya Yanga, bila kusahau ni mchezaji ambaye ana uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kuelekea katika msimu mpya Yanga tunaona inaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na wachezaji wazawa ambao watafanya vizuri na wataweza kuisaidia timu ya soka ya Yanga kufanya vizuri. Na kocha Nasreddine El Nabi tayari amekabidhi faili la mchezaji anayefahamika kwa jina la Ibrahim Ajibu, na tayari inavyosemekana mchezaji huyo amepewa mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu Tanzania, bila kusahau itakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Usajili huu watu wengi wameweza kuunga mkono kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye anafanya mambo mazuri akiwapo uwanjani. Unavyoambiwa uongozi wa Yanga, GSM pamoja na Yanga wenyewe wamedhamiria kufanya vizuri katika msimu mpya kwa sababu wamechoka kuona timu yao inasajili lakini wachezaji wanaoletwa wengi wanakuja kuzingua. Kwa hiyo usajili wa Ibrahim Ajibu ni pendekezo namba 1 kwa kocha Nasreddine El Nabi, sambamba na usajili wa wachezaji wengine ambao watapendekezwa na kocha huo. Basi Ibrahim Ajibu ndio hivyo tayari ameshamwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga miaka 3, na kinachosubiriwa tu ni dirisha la usajili kufunguliwa, kisha mchezaji huyo tutamuona kwenye jezi ya njano na kijani. Lakini kwa upande wa Ibrahim Ajibu mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba mchezaji ni mchezaji na achagui sehemu ya kukaa, popote pale anaweza akaishi na akacheza soka lake. Kwa hiyo hajutii kujiunga na Yanga, bila kusahau hajutii kuondoka Simba kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye anatafuta nafasi ya kucheza popote pale ili aweze kuonyesha kiwango chake, afike mbele zaidi ya hapa. Dondosha maoni yako, usajili wa Ibrahim Ajibu ndani ya kikosi cha Yanga, wewe unauunga mkono kwa asilimia ngapi? Na je, atapata nafasi ndani ya kikosi cha Yanga? Kwa sababu ukiangalia namba anayocheza Ibrahim Ajibu ni CarlinhosKiungo alikuwa kimudu, lakini kwa sasa tunaona CarlinhosKiungo hayupo na Saidi Ntibazonkiza ndio hivyo, mkataba wake unaelekea ukingoni na Yanga mpaka sasa hajampa mkataba wowote. Kwa hiyo huenda Ajibu akapata nafasi katika kikosi cha kwanza. Dondosha maoni yako, usajili wa Ajibu unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.